Yanga tuliajiri kampuni ya kuweza kutupa thamani yetu, kututafutia thamani yetu sisi Yanga ni ngapi? Kwa sababu sisi wanachama au viongozi hawawezi kuijua, hawana utaalamu huo. Ndio maana tukaamua kuajiri makampuni ambayo tulitoa tenda yakaomba, moja likafanikiwa kushinda. Kwa hiyo lililoshinda ndio tulilolipa kazi halisi ya kwenda kufanya thamani, the valuation ya Young Africans.
Nje ya Young Africans.
Iko nje ya Young Africans, kwa maana hata sisi wenyewe tulikuwa hatujui thamani yetu mpaka tunaajiri watu kwenda kufanya nini, kutafuta thamani yetu halisi. Na ndio kazi ya makampuni ambayo yako kwa ajili ya yamesajiliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo wao walivyotuletea thamani yenu ni 100, hatuwezi kupinga, kwa sababu wao kwa utaalamu wao ndo wameangalia vitu ambavyo vinahitajika kwenye taasisi kama Yanga wanavyo vimekizi, na wao wakaona hivi vitu walivyonavyo thamani yake ni hii, basi sisi tumepokea. Kwa hiyo hao wengine wanaosema kwamba thamani ya Yanga haifiki 100, hatukuwa na sababu basi, kama kuna watu wanaijua thamani yetu, hatukuwa na sababu ya kulipa makampuni, wangetuambia tu sisi thamani yenu tunaijua.
Tupo na mchungaji wa Yanga hapa kuzungumza yale ambayo yamejili katika michezo, na ni moja kati ya mwanachama wa Young Africans ambaye alihudhuria kwenye mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans, hivyo ana mengi sana ya kuzungumza na sisi. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama, kwema?
Safi, habari za siku?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya.
Ni kweli tunamshukuru sana Mungu, tumeamka salama. Yeye ndo anayetulinda, anayetutetea kwa kila baya, na yeye ndo anajua hatima ya maisha yetu.
Ni jambo la kushukuru. Tukija kwenye michezo, mchungaji ni moja kati ya mwanachama wa Young Africans ambaye umehudhuria kwenye mkutano mkuu. Mengi sana yalisemwa pale ndani, lakini tuanzie kwanza hapa. Wewe umeshiriki kwenye mkutano mkuu, nini ambacho umekiona ama unazungumziaje mkutano kwa namna ambavyo umeenda na vile ambavyo utatofautisha na mikutano ya miaka mingine?
Ya kwanza niwapongeze sana viongozi wetu, wanafanya kazi kubwa sana, kazi ambayo sisi wanachama tunalizika nayo na tunaona tuna bahati sana ya kuwa na viongozi ambao wana mapenzi makubwa sana na timu yao. Nikijibu swali lako, utofauti wa mikutano ya nyuma na huu wa sasa hivi, kwa sasa hivi wanaingia viongozi waliochaguliwa kuwakilisha wenzao. Kwa hiyo wanachaguliwa watu ambao wanajitambua, watu wanaojua wanaenda kufanya nini na watu wanajua wamepelekwa nini pale. Zamani ilikuwa kila mtu anaingia, na kwenye watu wengi ujue kuna mengi. Kuna wengine wanaenda kwa ajili ya kutaka kuonekana tu, anapinga, wanapiga kelele kwenye kitu ambacho hata sio cha msingi. Lakini sasa hivi hilo hamna. Wewe ukipiga kelele watu hata wanachama wako waliokupeleka pale watakushangaa kwamba mwenyekiti wetu mbona anafanya vitu vya ovyo, au mweka hazina wetu mbona anafanya kitu cha ovyo. Kwa hiyo ukija huku wanachama wenyewe wanakukataa. Kwa hiyo hiyo tumeiondoa sana, kwa sababu tumechuja, na waliochuja sio viongozi. Wanachama wenyewe ndio wamechuja watu wa kwenda kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo mambo hayo wasiyategemee tena, yalishapitwa na wakati, na tutaendelea kufanya vizuri kwenye mikutano yetu, kwa sababu nia yetu ni kuisukuma Yanga mbele wanachama wote. Yeah.
Sawa. Hivi tukitazama mchungaji, kama jinsi ambavyo kwenye mitandao ya kijamii mambo yanavyoendelea, machapisho mbalimbali hasa yakitokea kwa watani wenu Simba Sports Club yakiandikwa kwamba Young Africans wametudanganya, hawana thamani ya bilioni. Wewe unaonaje ukiwa mwanachama ambaye umeshiriki kwenye mkutano huo, kwako umeichukuliaje? Na kweli kwa jinsi ambavyo umefanya tafiti, Young Africans kweli wana thamani ya bilioni 100?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Yanga kila kinachofanyika hawafanyi viongozi wala hawafanyi wanachama. Yanga tuliajiri kampuni ya kuweza kutupa thamani yetu, kututafutia thamani yetu sisi Yanga ni ngapi? Kwa sababu sisi wanachama au viongozi hawawezi kuijua, hawana utaalamu huo. Ndio maana tukaamua kuajiri makampuni ambayo tulitoa tenda yakaomba, moja likafanikiwa kushinda. Kwa hiyo lililoshinda ndio tulilolipa kazi halisi ya kwenda kufanya thamani, the valuation ya Young Africans.
Nje ya Young Africans.
Iko nje ya Young Africans, kwa maana hata sisi wenyewe tulikuwa hatujui thamani yetu mpaka tunaajiri watu kwenda kufanya nini, kutafuta thamani yetu halisi. Na ndio kazi ya makampuni ambayo yako kwa ajili ya yamesajiliwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo wao walivyotuletea thamani yenu ni 100, hatuwezi kupinga, kwa sababu wao kwa utaalamu wao ndo wameangalia vitu ambavyo vinahitajika kwenye taasisi Kama Yanga wanavyo vimekizi na wao wakaona hivi vitu walivyonavyo thamani yake ni hii, basi sisi tumepokea. Kwa hiyo hao wengine wanaosema kwamba thamani ya Yanga haifiki 100, hatukuwa na sababu basi kama kuna watu wanaijua thamani yetu, hatukuwa na sababu ya kulipa makampuni. Wangetuambia tu sisi thamani yenu tunaijua, msiwape hela au sisi tunawatajia. Wangetutajia tu, lakini wao hawakujua. Kama wangekuja wao wakaniambia msiweke tenda ya makampuni, sisi tunajua thamani yenu ni bilioni 10, tungechukua afu hela zetu za kuwalipa wale zingekaa. Lakini kama wao walikuwa hawajui na sisi hatujui, mpaka tukaajiri kampuni. Sasa wanaokataa hiyo thamani ya Yanga iliyoletwa na wataalamu wao ni wakina nani? Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye yale mazoea ya kwamba watu tumezoea kufanya vitu holela. Tuko kwenye kufanya vitu bila utaalamu. Kwa hiyo sisi tusipingane na wataalamu. Wataalamu wao wanajua vigezo vyao, na ndio maana imechukua mchakato mkubwa. Toka wameshinda tenda inaenda karibu miaka 2. Mpaka wengine wakawa na bedha kwamba mabadiliko hakuna, mchakato hakuna. Lakini huwezi kuwa na wawekezaji ambao hawajui thamani ya kila anachoenda kukiwekeza. Hata unapouza kiwanja, hapo unapouza kiwanja lazima wewe mwenyewe unayekiuza ujue unakiuza kuna thamani gani. Sasa utauza kiwanja wewe mwenyewe hujui thamani yake. Kwa hiyo sisi tulitafuta mtu wa kutupimia square meter ya kiwanja chetu na atuambie hiki square meter unaweza ukauza kwa gharama hii. Sasa tutapopata thamani ya kiwanja ndio tunaweza kukiingiza sokoni. Na ndio maana sisi baada ya kupata gharama sasa halisi ya Yanga, ndio maana wawekezaji wakija sisi tunawaambia nyinyi mnataka kuwekeza, gharama yetu sisi ni hii. Kwa hiyo mkija pungufu ya hapo sisi tunakataa. Lazima hakuna anayeweza kutoa 100%, lakini lazima zisogee, kwa sababu sisi tunajua akisogea hapa tunajua atakuwa tumemuuzia asilimia, wameingia asilimia kadhaa. Kwa hiyo wawekezaji kila siku wanaweza kuja, mwingine anaweza akaja zaidi, tunaangalia sisi thamani yetu. Kwa hiyo wataalamu waliotuletea sisi kama wanachama tumeridhia na tumekubali. Hao wanaosema thamani yetu sio bilioni 100, wao watuambie hiyo bilioni 20 wao walitathminiwa na nani? Walimwajiri nani kuwapa thamani ya klabu yao? Kwa ile ni thamani ya kitu ambacho uko nacho. Kwa hiyo sasa kukiuza au kutokikuuza ni kitu kingine. Na thamani ni kile ambacho uko nacho, sio cash. Ni kile kitu ambacho uko nacho, thamani yake ni kiasi gani. Kwa hiyo ukitaka kuuza lazima uelewe kwanza hiki ninachokiuza thamani yake ni ngapi.
Mchungaji, lakini kuna swala lingine ambalo lilizungumziwa ndani ya mkutano mkuu kuhusu uwanja kujengwa pale Jangwani, na akabainisha kabisa rais wa klabu Engineer Hersi kwamba eneo limeshakabidhiwa tayari na hivi karibuni ujenzi utaanza wa uwanja. Hili swala watu wengine wanalitazama kama siasa. Haya mambo ya Simba na Yanga kuhusu uwanja yameanza kuzungumziwa tangu hizi timu zinaanzishwa mpaka hivi sasa. Young Africans ina miaka 90. Wanalitazama kama siasa. Wewe unalitazama vipi na ulikuwepo ndani pale?
Mimi bwana niko kwenye Yanga miaka mingi, toka kipindi mimi nimeanza hasa kwenda Yanga kipindi cha Pondela miaka 92 93 ndo hasa nilikuwa najihusisha sana na Yanga. Nikiwa na umri mdogo unatumwa hiki, fanya hivi, fanya hivi. Ni mtu ambaye naijua sana Yanga out in India. Unaona? Sasa hao wanaosema kwamba haiwezekani, waache waamini hivyo kwamba haiwezekani. Lakini kwa maono ya viongozi ambao tuko nao sasa hivi, mimi nakuhakikishia uwanja utakuwepo na hautachukua muda mrefu. Sasa kwa sababu watu ni matomaso mpaka waone, na wataona, kwa sababu kitu kikishaingizwa kwenye budget maana yake ni kwamba kiko confirmed. Kikishaingizwa kwenye budget maana yake ni kwamba ile hela lazima itatumika kwa swala lile. Sasa hao wanaosema uwanja hautakuwepo, hayo ni maoni yao na hatuwezi sisi kufanyaje kuwazuia, na wanachukulia history ya nyuma. Sasa history zipo na history ni kumbukumbu tu ya mambo ya nyuma. Sasa sisi tunataka kuambia viongozi hawa tulionao sio viongozi wa maneno, ni viongozi wa vitendo na wanatenda kweli kweli. Sisi tunaoingia kwenye mikutano kuna mengine ambayo yanaongewa ambayo yani ni ya ndani kabisa na hao vijana wanayafanya. Kwa hiyo mimi hili la uwanja naliona ni dogo sana, kwa sababu uelewe uwanja sio mchakato wa Young Africans. Young Africans hawana eneo. Waliomba eneo serikalini ili waweze kupewa nyongeza ya kile walichonacho, waweze kutengeneza uwanja unaendana na hadhi ya Young Africans. Sasa kama mtu anabeza, anasema uwanja hautakuwepo, si tusubiri, kwani injinia muda wako umeisha? Hayo maneno tutamuuliza injinia, kama anasema mimi naondoka, ndo tutamwambia uwanja uko wapi. Lakini mimi nakuhakikishia uwanja upo na utaanza kujengwa soon. Niamini mimi, niamini wewe, aniamini na anayenisikiliza.
Waswahili wanasema nyakati zinabadilika, lakini kumbukumbu ama historia huwa haifutiki milele. Hizi timu zimeonyesha jitihada za kutafuta viwanja, lakini huwa zinakwama. Wewe nini ambacho unaweza ukasema kinachokwamisha hivi vilabu?
Viwanja hizi timu bila kuficha, kilichokuwa kinakwamisha ni ubinafsi. Kwa sababu haiwezekani kama mimi nimezaliwa miaka ya katikati ya 70 lakini nimepata kiwanja Chamazi. Hao waliokuwepo toka miaka ya 49, kiwanja Chamazi kilikuwa kinauzwa bei gani? Na sio Chamazi. Hapa hapa karibu kulikuwa kuna maeneo mazuri tu ambao wangeweza kununua uwanja na wakatengeneza uwanja wa timu kwa vizuri tu. Sasa hayo ya zamani ilikuwa ni ubinafsi na watu kuto kufuatilia kwa umakini viongozi wao. Wao wakipata ushindi basi maisha. Kwa hiyo viongozi wenyewe walikuwa na ubinafsi wa kutokutaka kuendeleza ile taasisi sana, walikuwa wanatumia labda kujinufaisha wao. Lakini hawa vijana wa sasa hivi, angalia usajili unaofanyika, angalia mambo wanayoyafanya, angalia lile jengo lilivyokarabatiwa. Umeshafika jengo la Yanga? Utafikiri huko Marekani, lakini kuna viongozi wangapi wamepita pale? Hakuna aliyeweza kufanya hivyo. Sasa hivi kila kitu kinafanyika pale. Kwa hiyo tusiwahukumu hawa vijana kwa wanayoyafanya kwa historia ya watu walioshindwa zamani. Tuwahukumu kwa hao wanaoyafanya. Ndio maana jana sisi tukasimama tukawapigia saruti, na ile saruti sio ya uongo, ni ya ukweli. Vijana wanapambana kweli, ni wadogo kwa umri lakini wana maono makubwa sana. Ni vijana ambao wanastahili kuandikwa majina yao kwa wino wa dhahabu. Ni vijana ambao wanapambana sana, ni vijana ambao sisi wanachama wa Young Africans wanatuheshimisha.
Watu walikuwa wanaihusisha siasa hasa katika hivi vilabu viwili vikubwa, Simba na Yanga. Ukiangalia Azam Football Club imekuja kipindi cha hivi karibuni, lakini na kiwanja chake. Pale KMC Manispaa ya Kinondoni nao sasa hivi wana kiwanja chake na timu nyingine baadhi zinamiliki viwanja. Watu wanahusisha siasa ndani ya Simba na Yanga kutokumiliki viwanja.
Hizi timu sorry, hizi timu uanzishwaji wake ndo tatizo. Kwa sababu mtu akishalipa tu kadi yake 2000 basi huyo ana mamlaka kuliko hata mwenye hela. Mimi nakwambia marehemu Mengi alipigwa kibao kule uwanja wa Taifa Indo, kule kwenye tatizo la Yanga Asili na Yanga Kampuni. Mzee Mengi alijitolea kutoa hela yake kusuluhisha ule mgogoro, lakini alishindwa. Alipigwa kibao na mtu hata ndala hana. Niachie Yanga yangu. Huyu achie Yanga yangu utaipeleka wapi wewe, hata viatu huna? Lakini ule uanzishwaji wake ndo shida. Azam anafanikiwa kwa sababu yake akiamua kununua kiwanja hakuna wa kumhoji, na akinunua haendi kutangaza popote. Lakini sisi ukifanya kitu lazima uje kwenye mkutano mkuu kwanza, kabla ukufanya ubariki. Ukikataa hata kama ulikuwa na nia nzuri namna gani hufanyi. Sasa hivi vitu huwezi kuvilinganisha na Azam, huwezi kuvilinganisha na Manispaa. Hivi vitu ni vya mtu mmoja mmoja, na ndio maana vina matawi. Hebu niambie tawi la KMC unalijua? Tawi la Azam, si Azam yo tumezunguka sana Tanzania nzima, labda utapata 10 tu. Sasa kwa ubora wa Azam unaweza ukapata matawi machache kiasi hicho. Lakini kwa sababu hizi timu kwanza wengi wanaingia kwa kulisi timu za baba zao. Wanaingia timu za kulisi, mjomba wake alikuwa anapeleka taifa naipenda na anaamua kuingia huko huko. Kwa hiyo hizi timu uanzishwaji wake siasa ipo, lakini sana ni uanzishwaji wake ndo tatizo. Uanzishwaji wake umeanzishwa na watu ambao hawana kitu, na hao wenye kitu ndo wanataka kuja kuwabadilisha sasa, ambao hawana kitu watoke kwenye mazoea waende kwenye uhalisia wa kupambana na mambo ya kimpira. Sasa hapo ndo shida inatokea.
Kwenye mitandao ya kijamii na habari nyingi za kimichezo zinahusisha uwepo wa kuondoka kwa Steve Desse Mukwala pale kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini jana katika mkutano mkuu wa Young Africans, Rais Hersi anasikika akisema kwamba Young Africans hatuko kwa ajili ya kufanya biashara tu, ndio maana tumembakiza Clement Mzize. Ukiangalia kwa Simba wanataka kumwachia Steve Desse Mukwala kwa gharama kubwa zaidi, lakini Young Africans wanagoma kumwachia Clement Mzize kwa kuwa wana malengo naye zaidi. Hili kwako umelitazama vipi?
Mimi nalitazama kwa engo mbili. Kwanza, Yanga bado wana kiu ya kupata mafanikio. Kwa hiyo kama wana kiu ya kupata mafanikio lazima walinde wachezaji ambao watawapa mafanikio. Sasa sio una kiu ya kupata mafanikio afu unamtoa yule ambaye unaona unamwamini kwamba anaweza kukupa mafanikio. Hiyo ni kwa engo nyingine. Engo ya pili, biashara. Yanga anafanya na watu watatu. Anafanya na mchezaji, anafanya na wakala wake na anafanya na timu inayomtaka mchezaji. Kwa hiyo hao wote wanatakiwa waridhie. Sasa Yanga kumbakiza mchezaji, ni mimi naunga mkono kwa sababu bado anatafuta mafanikio na kijana ndo anainuka kwenye mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya Yanga akiyatafuta kijana na yeye anatafuta mafanikio yake, anaweza kuwafikisha Yanga mbali. Hilo la Simba siwezi kuliongelea kwa sababu kila timu na mipango yake na kila timu inahitaji hela kwa kiwango gani. Unaweza kuwa na shida ya bilioni 2, huna pa kuzipata, akaja mtu anamtaka mchezaji wako, wala hujiulizi, unawapa ili upate zile bilioni 2 zifanye mambo mengine. Kwa hiyo wengine wanauza kwa sababu ya kutaka hela, wengine wanauza kwa sababu ya mchezaji akapate mafanikio, wengine wanambakiza mchezaji kwa sababu bado wanamhitaji. Kwa hiyo hilo tuachie wenyewe wenye timu kutokana na malengo ya timu yao na mchezaji mwenyewe, kwa sababu hata mchezaji mwenyewe nilimsikia anasema kwamba yeye kutoka kwa sasa hivi hatamani sana, kwa sababu kuna miradi ambayo ameiendeleza inatakiwa ikue, baadaye ndo anaweza akaotoka. Nilimsikia, sina uhakika, lakini nafikiri kama ndo hivyo ni wazo zuri, kwa sababu bado mdogo, bado ana umri wa kufanya mengi, na hapo bado anapata hela. Sasa hivi ni mchezaji gari wa pili, huku anakwenda anaenda kubahatisha, hapa na namba tayari. Kwa hiyo kama unapewa hela ambayo kidogo inakaribiana na kule, sio ifikie, ikaribiane, ni bora ukabaki pale pale. Yeah.
Unaionaje thamani sasa ya Clement Mzize? Anaonekana kuwa ni mchezaji ghali ambaye analipwa pesa nyingi kwenye kikosi cha Young Africans.
Anastahili kwa sababu ni kijana anapambana. Mimi siwezi kubeza anachokipata kwa sababu jitihada ndo mtu inamfanya apate kila ambacho anastahili. Kwa mtu hawezi kujituma, faida yake mnaiona afu mkampa kidogo eti kwa sababu ni wapo. Kama ni mchezaji anajituma na ni Mtanzania apate stahili yake, tusimuone kwa sababu yeye ni Mtanzania. Tusiwe kama watu ambao hatuna shukurani. Lazima tumpe mtu kutokana na kila anachotupa. Yeah.
Shukrani sana mchungaji kwenye.
Asante sana, nashukuru sana na waombeni vijana wangu muendelee kuhoji mambo ya mpira na muwe na maswali magumu ya kuwafanya watu waweze kutafakari mpira kweli kweli. Na nashukuru vijana wangu mnajitahidi kuuliza maswali sana ya mchezo ambayo yanajenga wengine. Nawashukuru sana, Mungu awabariki katika kazi zenu.
Shukrani sana.
Asante sana.